Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala bwana.
Tembo mtu na mpenzi wake ambao sasa hivi kidogo wameiteka Instagram, hatupumui mpaka watu mseme po.
Ampumui wala amuhemi.
Yaani sasa hivi unasikia kwamba jinsi ninavyoshusha magoma mpaka mseme baba ni noma. Mara nini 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 rudi Kigoma. Na hauna kutema maisha ya maza ndoano. Baba Levo huyo. Kwa hapa jinsi anavyotukimbiza Harmonize mpaka tuseme tembo ni noma. Tumechoka ise. Mambo ni mazito.
Sasa unaambiwa kwamba Kajala kitu ambacho asivyo anakifanya ni kumpiga Harmonize zile engo ambazo atasema huyu mwanamke wa kipekee huyu.
Yaani unajua yaani anaenda kumnunulia zawadi alafu naye pia anakuja anafanya surprise fulani. Sasa unaweza kufikiria wewe mwenyewe sema da yeye si huyu.
Nilikuwaga wapi mimi?
Kwa maana yake yani aise safi sana, ni siamini yani ninachokiona siamini.
Nilikuwaga wapi mimi?
Mbona mimi nilikuwa nimechelewa hivi? Nilikuwa nimechelewa eh?
Kumbe dunia iko huku.
Kumbe burudani siko hapa.
Kumbe mapenzi yako huku.
Kwa nilikuwa nateseka siku zote, kumbe mwanamke upo wa maisha.
Maisha.
Hatari sana.
Bwana, tunafahamu kwamba juzi alienda Harmonize pamoja na Kajala kwenda shopping.
Yeah.
Na tuwaletea wana together video kabisa.
Yeah, sure.
Alimpeleka, alikuwa Kajala, mtoto wake Kajala Paula pamoja na yeye kwenda shopping kidogo Mlimani City pale.
Harmonize na mabodyguard wa kutosha.
Au sio?
Yeah.
Sasa katika kufanya shopping pale bwana, huyu Kajala akaombwa apelekwe kwenye sehemu ya nguo za watoto.
Okay.
Akapita kule kwenye nguo za watoto.
Yep.
Baada ya kupita kwenye nguo za watoto kule, Harmonize akasema tunaenda kufanyaje huku tena?
Mtoto gani tena?
Nguo za watoto gani tena?
Mtoto gani tena?
Mtoto wako huyu hapa.
Yeah.
Mtoto gani tena?
Mtoto gani tena?
Sasa mimi nataka tu twende kule.
Nikaangalie tu hapa hivi kidogo mara moja unajua wakawa wamefika.
Akawa amefika pale. Sasa baada ya kufika kama ambavyo tunamuona hapa Harmonize na Kajala, alafu Harmonize akaja kaandika kwamba she got something for Zuhela. Anasema ndo ananimaliza kabisa hapo tu.
Kwamba ameamua kwa ajili ya mtoto binti yangu Zuu mwenyewe hapo ndo ananimaliza, ananivuruga sana.
Kwamba kupata chochote kitu kwa ajili ya Zuhela. Zuleika.
Da, unacheki hata Harmonize anavyocheki yani anafikiria kama vile si yani unajua mtu unamwasi hapa anaanza kufikiria mbali kwamba yani anajali sana.
Huyu mwanamke huyu anajali sana.
Yani kwamba anaenda shopping na mtoto anamkumbuka.
Hapo Kajala angetaka kummaliza kabisa. Angewabibu, hebu naomba unipeleke kwenye nguo za kina mama, vitenge.
Hapo hii siku unafikiri siku kwenda kwa kina Harmonize Mtwara ataacha vizawadi vya kushato tunasema sisi vya kutosha. Lazima.
Tena hapo unashangaa hamuombi Harmonize hela.
Ama hiyo haitakiwi mwambie si naomba hela nikampelekea mama zawadi. Hiyo inakuwa sasa ni Harmonize tena. Kwa hiyo inabidi kwanza wanachokifanyaga sasa ili mwanaume azidi kukupenda.
Hiyo maana yake ya kwako mwenyewe.
Unanunua vile vitu kama ni vitenge manini manini magauni.
Together chukua hiyo, together chukua hiyo.
Unanunua mazawadi ambayo mwanaume pia hajui kama umenunua.
Weka mfukoni mwanamke wa together.
Kwenye begi unajaza unajaza unajaza, unakuja unamwambia mkishafika pale nyumbani, mama siku na zawadi zako haka mzigo unampa. Hata mshikaji hajui. Anakuja kule ununulia mama nguo nyingi hivi. Sema yani nilichukua lini ulichukua? Yani inakuwa ni siri yako. Yani mwanaume pale anakupenda mara 80, yani anasema da, yani hapo mwanamke kweli anajali. Yani bila huyu mwanamke ndo makini. Kwa hiyo Harmonize itakiwa ajue, ila unampikia zawadi Harmonize mwenyewe unamsurprise na mama mtu pia surprise.
Kwa Kajala achukue hiyo.
Wanafanya hivyo, anajua tusiwacheke mpaka amfanyia mtoto. Anajua huyo. Huyo anajua huyo. Wale
Kwamba mwanamume asinione kama mimi tuna mtoto wangu eti ndo tunamchuna.
Tunamchuna si nini.
Kumbuka pia na wakwako.
Na ya. Kwa hiyo huenda simu ndio issue ambayo kubwa ambazo zinaongelewa kwamba kwa baby utaipeleka lini kwa mama? Nataka nikaone sawa wazazi kama kweli upo serious. Nataka nione kama usije ukawa tu ndo zile mwisho wa siku tukaishia tu hapo inakuwa tena nikadhalilika mimi. So wajua mtandaoni.
Wazazi wa Kiafrika na yenyewe sema tunawasumbua.
Wana hatari hatari.
Tunasumbua wazazi wetu.
Yaani Harmonize mpaka msha ni wazazi. Juzi mwanangu Rajabu kaniletea wallpaper. Akapika hapa kwenye kuni kama wallpaper ilivyosema, nilipika kwenye kuni na moshi.
Milioni 30 alitoa wapi?
Mimi sasa itoa wapi?
Nilipika angekuwa milioni 30 angeshindwa kununua gesi.
Kwamba tuka wallpaper mara tena mzungu, mwana tena na sasa na utakaa naye kweli?
Kwa hiyo unakuta mpaka wazazi wanachanganyikiwa.
Kasara hivi kweli kalipika kweli kipindi kameenda kule. Kanaweza maisha ya kiboko.
Walikuwa ni wale wenyewe siku ilikuwa ni bonge la party. Ilikuwa kama manyama nyama ilikuwa anapika watu pale, ilikuwa ni hatari ile.
Sara alikuwa anatakiwa apike.
Akupika bana
Lakini wazazi wa Kiafrika wanatakaga mwinga apike ugali wasikie.
Akifika mkwe apike nini majukumu yote kila kitu. Lakini pale sikuwa mzungu ajui kupika ugali ndugu yangu, anaweza kupika ugali kama uji, mkakimbiana kila mtu ni kupishana chooni. Mmeendesha vya hatari. Oh, manake walibidi wamwachie tu kwa sababu Harmonize Walikuwa wamemwachia, walikuwa wamewachia Harmonize alikuwa ameandaa watu kwa ajili ya kupika nini.
Wazazi wanapenda ugali mgumu.
So unajua ilikuwa ni bonge la party moja makini sana kule. Watu walienjoy sana baada ya nini mamsosi ya kutosha, vitu kama hivyo.
Mbuzi nini?
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi na Kajala kwa moto sana. Na Harmonize anafurahia hicho kitu, mwanamke kumpenda yeye pia anampenda mtoto wake.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Konde Boy anasema Kajala amemchukulia pia na Zuu zawadi, na hapo tu ndo Kajala anapomkosha Konde Boy. Sasa kwamba anajua kula na kipofu safi kabisa. Yeah.
Ukila na kipofu ndakuwa
Yaani hapo unajua hapo anachokicheza huyu Kajala ni usharp.
Yeah. Yaani hapo anatumia akili nyingi sana. Hatumii nguvu, hatumii akili.
Huyu hapa anasema kwamba Harmonize anampenda mtoto wake, why asimpende? Kwa sababu kwamba utasikia nyani mzee ndio huyu sasa, kwamba ukisikia nyani mzee ndio huyu sasa, anatema kushoto anafuta kulia dadek.
Ndo nani sasa hiyo? Ndo Kajala?
Kajala.
Okay.
Sasa kwamba na kweli ukitaka kufaidi hela mwanaume, penda wazazi wake, penda watoto wake. Ya wanatushikaga sana.
Sana.
Lakini mimi nataka nibadilike. Mimi hata ukipenda watoto wangu bado hujanishika.
Ni kwamba sasa kama kwa maana
Ni sio wengi, ni sio kwa wengi. Mimi natafuta vitu vyangu vingine.
ni kwa wale wanaume ambao wanakuwa wamekutwa na watoto ndo napenda wazazi.
Je, sisi ambao hatuna? Je, kama una wazazi?
Mpende mume wako. Hivyo hivyo, yani ujilizelize sana, jigaragaze sana. Yani akifika mume wangu si ni pole, yani ile kumpaka mafuta nini manini, anataka kwenda kazini, msafishe nini, mara kope zimekaa mchani hadi kope, kila kitu mrekebishe. Sasa upo smart, simu unaweza kaenda. Njoo njoo kwanza, njoo njoo mpenzi wangu. Hapa unaona jinsi hujatengeneza vizuri.
Kora hii nini?
Nini yani kila kitu yani kuchumba.
Pigo busu. Unafanyaga hiyo wewe ulioa?
Nikioa lazima ni Tunaishi kwa mazoea, sometimes unalala chini, anakuambia mimi leo silali kitandani, sijisikii tu.
Au umeshazoeana?
Unaona shida kwenye ndoa, changamoto sana.
Mimi leo nalala sebuleni.
Leo twende kalale. Leo mimi nalala hapa hapa. Naangalia movie. Mimi sijisikii kulala kitandani, nahisi kama vile kuwashwashwa. Sasa anasema fresh bana, poa. Kwa hauji, unaenda chumbani unakaa, hauji. Bana, kwani unashindwa kulala wewe bana? Kila mtu wewe, kwani una mwili wangu? Kalale bana. Unaenda kulala unasema mpaka asubuhi unakuta naye kalala chini. Anasema da, kweli hapa tumeshaanza kuchokana. Ndio mapenzi ya wabongo bana, ndugu yangu. Tunaishi nao hivyo hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.